Mimi naitwa Masha Daniel Maitha. So mimi mwendesha bodaboda kwa muda, lakini kwa sasa mimi ni muuguzi almaarufu kama kwa lugha ya kimombo najulikana kama nurse. Upili nilianzia Barani. Alianzia mwaka 2011, lakini kwa sababu za kifamilia nikaingia nika break, ikabidi nikatafuta pesa tena, nikaingia tena nika break, hivyo hivyo mpaka 2018. Sasa hapo ndio nilipomanage kuingia na nikamaliza. Soma na watu ambao labda umri wako chini yako, na wakati mwingine huwa wanakumock, lakini sasa inabidi tu kwa sababu uko na malengo mwenyewe tu unatia bidii hivyo hivyo unasonga. Maana nilipokuwa primary nilikuwa tu natamani tu kufanya hiyo medical course. Lakini sasa nilipomaliza high school sasa ndio ikawa sasa hiyo mambo na pesa pesa ikawa kidogo inanipiga chenga. Lakini nilipoanza kupeleka bodaboda sasa ndio nikaconnectiwa na huyu mama. Unajua Mungu anafanya vitu na kazi na sababu zake.
Whenever I needed someone to run my errands, I would call a boda boda guy. And I used to work with a guy called Kaingu. And one day I called Kaingu and Kaingu was not available. Then I was referred to Masha. I was told there's another very reliable boy and he can do the work equally, right? Not the typical boda boda person, but he would work to precision and he would deliver. So we worked for almost a year, and every time I needed something delivered at home, some errands ran elsewhere, he would do it with precision.
Hapa na pale Malindi, Watamu hivyo Gede hivyo, kumbebea vitu kumpelekea. Sasa ndo siku nyingine moyo ukanisukuma kwamba nimwambie kwamba nahitaji ya kitu fulani fulani.
So he told me that he spent about 8 years in high school. And now he had somehow managed to clear, and he was doing this boda boda thing. He was operating on someone else's bike. The bike that he was running was not his. He was employed and earning 200 shillings per day. And he wanted to go to college to pursue a course in nursing. That was his dream. And I did this post and I said we were looking for partners whom together we could support Masha. We formed, to begin with, we needed 80,000. So we needed 80,000, and we thought if we could get 80 friends, each contributing 1,000, it would make the 80,000 that would see Masha join the college, and then we would pick it from there. So I formed a WhatsApp group and dubbed it 80 Friends for Masha, and I posted it on Facebook and invited anyone who wanted to join to come in and do the sacrifice so we could raise the first 80,000. And we had many friends, my friends on Facebook, they joined the WhatsApp group. I teamed with Masha, we went to Stanbic and we opened a joint account with him so that the contributions that would come, they would go straight to the account.
Nilikuwa nakumbuka tu ile watu wenye walijinyima nyumbani. Hata hawa watu ni baadhi tu nawajua, lakini wengi siwajui. Lakini waka sacrifice kunitolea pesa. Sasa ndio ni kitu sasa nilikuwa nikifikiria na naweka bidii zaidi nipite. Na Mungu akaniwezesha tukafanya final qualifying juzi na nikapita. Wa bodaboda, hao watu wa bodaboda ambao tukipita hapo, kama tunapita na magari tu, watu wanawaona wamekaa kwa vijiwe zao. Si kwamba eti hawajasoma, kuna wengi walisoma, lakini tu ni situation tu inawaforce kukaa hapo. Kwa mfano kama mimi venye nilikuwa nakaa hapo kutafuta abiria kubeba hivi ili nipate kitu yoyote ya kunipeleka kule. So watu wako wengi wako na grades zao hapo, lakini sasa ni namna ya kuwainua tu hapo kuenda mahali kwingine ndio hawana. Ningependa tu kutoa shukrani zangu kwa hao wahisani ambao walinisaidia kupitia kwa Mama Caroline ambaye ndo alikuwa source kuwafikia watu, maanake mimi nilikuwa sijui, lakini through yeye akawafikia na wakaninua mpaka nimefika kwenye niko, kutoka kwa mhudumu wa pikipiki